Bwana, siku ya juzi Swahili Kid D Voice Genie, msanii mpya WCB Wasafi, kupitia interviews mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya, aliweza kufanya media tour, aliweza kuzungumza vitu kadha kadha kutokana na vile ambavyo alipokuwa akiulizwa maswali na waandishi wa habari ama watangazaji wa vipindi husika. Na moja kati ya kitu ambacho kilizua utata ni pale ambapo alipokuwa akiulizwa kuweza kufanya kolabo na wasanii ambao wanahusishwa kutofautiana na bosi wake Diamond Platnumz, si wengine ni Harmonize, lakini pia Alikiba, na amesema kwamba yeye atakayekuwa adui wa bosi wake basi na yeye ni adui yake, kwamba atakayekuwa adui wa Diamond basi na yeye pia ni adui yake. Hivyo watu wakarelate kwamba D Voice huenda ikawa amefundishwa maneno ya kuzungumza pale kuweza kumponda Harmonize na nini na nini na kujisifu kwamba yeye ana namba kubwa huko mitandaoni kupitia ngoma zake, amepata watazamaji wengi, amepata wasikilizaji wengi, ametafutwa sana, kitu ambacho kimeenda kuibua hisia za mashabiki, na taarifa hizo zimeweza kumfikia Harmonize Konde Boy Jeshi, lakini na yeye Harmonize akaenda kujibu kinamna fulani hivi ya mafumbo na kusema kwamba adogo, hata huyo baba yako mimi amenishindwa, lakini wewe hutaweza, hata Ibra haumwezi. So hiyo kauli ambayo Harmonize ameijibu kupitia Insta story yake ililengwa moja kwa moja kwamba huenda ikawa ni dongo kwenda kwa D Voice Genie, new WCB member, pale ambapo amekuwa akizungumza kuhusiana na issue kama hiyo kwamba atakayekuwa adui wa bosi wake basi naye direct atavana naye, yani kwa maana yeye pia itakuwa ni adui yake. Sasa D Voice ataweza miziki ya Harmonize ama ni vile tu kuweza kujitamba katika media na kupata ile airtime kuzungumziwa na vitu kama hivyo, mimi naye hatufahamu. Lakini kwa moto unaouona wa D Voice na moto wa Harmonize, unafikiri vinaweza vikasharibiana ama wanaweza zikamechi kwa pamoja, ama ni katika njia ambazo za kutafuta riziki ya mara pale? Wengine wanasema D Voice anataka kupita na upepo wa Harmonize, wengine wanasema kwamba wanajaribu kumshindanisha ili kuweza kuua upepo wa Diamond na Harmonize. Mimi na hatujui. On your own opinion, wewe una mawazo gani kuhusiana na hiki? Nataka uniambie, alafu drop your comment kwenye comment section utukomentishe zaidi. Hii ni Perfect Bongo TV, usisahau kusubscribe kwa ambaye bado, basi bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata habari na matukio yetu yote ndani ya Bongo Tanzania.